Imani kwamba huyu Nabii Isa alayhi salam alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zao. Ukweli uko wapi? Kwa hiyo tutakuwa tunaangazia vitabu ili kwamba tuangalie hivi vitabu vimeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kwamba vituongoze katika njia ya sawa. Kwa hiyo bila kupoteza wakati nitatangulia kwanza katika Quran ambaye ni sura ya 4 aya 157. Tusikie namna vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani 4:157. Naomba mwalimu wangu Sheikh Hassan apate kunisomea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walifananishiwa tu mtu mwingine, na hakika wao waliotofautiana katika haya wamo katika shaka nayo, nao hawana ujuzi nayo wowote, isipokuwa ni kufuata dhana tu, wala hawakumuua kwa yakini.
Kwa hiyo hapa tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii inatokana na moja katika maswali ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kuulizwa na Mayahudi. Mayahudi walimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anaeneza dawa, wakamwambia, wewe hii mambo yako ambayo kwamba umekuja kuleta hapa ya kutuambia maneno ya Mungu, tutakuua namna tulivyomuua Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii akasema, wa qaulihim inna qatalna al-Masih Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Kule kusema kwao na kule kudai kwao, yale maneno yao, yale kujigamba kwao kwa kusema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna qatalna Masih Isa bin Maryam rasulullah, sisi ndiye ambaye kwamba tumeua Masih Isa mwana wa Maryam. Mwenyezi Mungu akakanusha kauli hiyo, anasema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubi. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa moja kwa moja hilo dai lao la kusema kwamba wamemuua Nabii Isa. Mwenyezi Mungu ameikataa flat kwamba wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, lakini walibabaishiwa mtu mwingine. Bimaana kwamba kuna mtu ambaye alikuja katika nafasi ya Nabii Isa alayhi salam, lakini Nabii Isa nabii wa Mungu, Mwenyezi Mungu hangekubali kwa njia yoyote kwamba yeye adhurike kwa njia ambayo kwamba ni ya kudhalilisha mno kama vile msalaba. Sasa Mwenyezi Mungu akazidi kusema walakin shubiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi, anasema kuna wale ambao wamekhtalifiana, kuna wale ambao wametofautiana katika hakika hiyo. Nani ambao wametofautiana katika hakika hiyo? Nani ambao wametofautiana katika tukio hiyo? Nani ambao wametofautiana katika habari hiyo ya kifo cha Nabii Isa alayhi salam? Waliotofautiana ni wale waandishi, wale waliotoa habari, wakiwemo ni kina Mathayo, Marko, Luka, Yohana na waandishi wale wengine ambao kwamba wameandika zile nyaraka. Wametofautiana kweli. Sasa Mungu anasema wa inna ladhina ikhtalafu fihi. Wa inna ametumia kitu kinaitwa ismu inna, ambaye kwamba ni ya kuhakikisha, yani bila shaka, kwa hakika wale waliokhitalifiana wametofautiana katika hakika hiyo kumua Nabii Isa, anasema la fi shakin minhu, wako na shaka. Bimaana kwamba wenyewe wanadhani huenda tumemua, huenda bado, huenda ameuawa, huenda bado. Kwa nini wanakuwa na shaka? Ni kwa sababu mengi tu. Kwanza, Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pili, Nabii Isa alayhi salam tukio ile alimwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, kifo ile ilikuwa ni kifo ambayo kwamba ni mbaya, ni kifo ya laana namna inavyosema Taurati. Kwa hiyo wamekuwa na shaka, haiwezekani nabii wa Mungu akauawa katika hali kama hii. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin. Mwenyezi Mungu anasema hawana elimu illa tibai dhanna, isipokuwa wanadhania, wanafuata dhana, wanaona huenda tumemua huyu ama huenda hatujamuua. Mwenyezi Mungu sasa akaweka mambo wazi, akasema wama qataluhu yaqina, kwa yakini hawakumuua kabisa. Amerudia Mwenyezi Mungu katika aya hiyo, anarudia kusisitiza, anasema wama qataluhu yaqina barafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Anasema kwamba hawakumuua kwa hakika, hawakujaribu wala hawakusubutu kwa njia moja au mbili kumuua Nabii Isa, barafa'ahu Allahu ilayhi, lakini Mwenyezi Mungu alimchukua akiwa hai kwa mwili wake, akiwa hai kwa roho yake. Mwenyezi Mungu alimchukua Nabii Isa alayhi salam, akamchukua akiwa hai mpaka mbinguni. Kwa hiyo Nabii Isa hakuuawa, na huu ndiyo msimamo wa Waislamu, ndiyo msimamo sahihi, ndiyo msimamo wa sawa.
Leo tunakuja kuambiwa mambo mengi kwamba Nabii Isa alayhi salam aliuawa. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amesema ndani ya Qur'ani kwamba hawakumuua. Yeye mwenyewe ndo amesema, msemaji ni yeye, ili kwamba ionekane maneno haya si ya kweli. Mimi nitaweka challenge tu, kuna wale ambao kwamba wanasikiliza baadaye, najua watapiga simu na tunawasubiri sana kwamba wapige simu, inshallah tunawasubiri.
Inshallah.
Mfanye research kwa hii dakika 5 ama 10 ambayo ya kupiga simu, tafuteni aya ambayo iko katika kitabu chenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kama nyinyi wasema kweli leteni ufafanuzi wenu, kama nyinyi wasema kweli leteni hoja yenu, kama nyinyi wasema kweli leteni ukweli wenu kutoka katika kitabu chenu.
Ndio.
Sasa kama ni wa kweli, basi na waje na aya ambayo Mungu amesema ndani ya kitabu chao kwamba walimuua na walimsulubu.
Naam.
Kwa sababu msemaji Mungu, hatutaki ushahidi wa binadamu, maana ushahidi wa binadamu na wa Mungu hauendani.
Ndio.
Kama Mwenyezi Mungu akusema kweli ndani ya Qur'ani, basi na watutolee andiko katika kitabu chao ambaye Mungu anakanusha, anasema kweli walimuua na kweli walimsulubu. Hapo sasa utajua kama wa kweli. Kwa hiyo challenge nimeweka kwa wanaonisikiliza. Ikiwa wewe uko katika imani ya kusema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako, tunataka mahali Mungu amesema amekufa na walimuua. Hiyo nawaachia wakati ambapo kwamba tutakuwa tunapiga simu. Sasa tunarudi, what was the mission of Jesus? Je, kweli Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi? Kwa sababu wasemaji wanasema kwamba amekuja kufa kwa ajili ya dhambi zao. Je, inawezekana kwamba mwanadamu akafa kwa ajili ya dhambi ya mtu? Je, inawezekana? Tuangalie vitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Kwanza tunaangalia katika Qur'ani 17:14. Mwenyezi Mungu anasema wala taziru waziratan wizra ukhra. 17:14. Hakuna mbebaji ambaye kwamba atakuja kubeba dhambi ya mwenzake.
Bismillahirrahmanirrahim.
17:14 nisomee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. 17:14 Qur'ani.
Anayeongoka basi anaongoka kwa ajili ya nafsi yake, na anayepotea basi anapotea kwa hasara yake mwenyewe, wala habebi mbebaji mzigo wa mwingine.
Naam. Naam. Unaona? Mwenyezi Mungu anasema habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Haiwezekani kwamba mimi leo basi nikabeba mzigo wa mtu, wala haiwezekani kwamba mtu akabeba mzigo wangu. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Haiwezekani kwamba Nabii Isa aje abebe mzigo wa watu ama watu wabebe mzigo wa Nabii Isa. Mwenyezi Mungu amekataa. Hiyo ni katika Qur'ani. Je, katika vitabu vilivyotangulia, je, Mwenyezi Mungu alikuwa ashasema mahali maneno kama haya ama hajazungumzia? Naomba nisomee kwanza katika Torati 24:16 kwanza. Tunaanzia kwanza kwa Musa.
24:16.
Torati 24:16. Tuone Mwenyezi Mungu kama kweli inawezekana kwamba binadamu akambebea mwingine mzigo. Maanake leo tunaambiwa kwamba amekuja Nabii Isa alayhi salam kufa kwa ajili ya dhambi, bi maana amekuja kubebea watu dhambi. Je, kuna uwezekano wa mwanadamu kubebea mwanadamu mwenzake dhambi? Nisomee Torati 24:16.
Kumbukumbu la Torati 16 inasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Naam. Aha. Naam. Kwanza tunaambiwa mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, bi maana kwamba kila mtu, yani baba imekatazwa kufa kwa ajili ya mtoto. Mimi leo kana mtoto wangu hawezi mtoto wangu akakosea, mimi nikafa kwa ajili yake, ama mimi nikambebea dhambi, ama mimi nikambebea mzigo.
Ndio.
Tuendelee mwana.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Na watoto pia wasiuawe kwa ajili ya baba, kwamba baba amekuzaa wewe, sasa baba akafanye madhambi kule, kisha wewe mtoto ndio ubebe hiyo mzigo kwa sababu eti ni baba yako. Hiyo Mwenyezi Mungu amekataa. Twende.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu, Mungu anasema kila mtu, everybody, each and everyone, each person, everybody, everyone, kila mtu na afe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Kwa hiyo iko wazi kwamba kila mtu afe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe, bi maana kwamba Yesu afe kwa ajili ya dhambi yake na wewe ufe kwa ajili ya dhambi yako.
Naam.
Hamna ruhusa katika Taurati pali Mungu amesema kwamba kuna mwanadamu anaweza akafa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Ndio.
Hiyo Mungu alipiga marufuku katika Torati. Twende katika vitabu vya manabii. Hebu nisomee Ezekiel 18:20. Tuone pia katika vitabu vya manabii, je, Mungu alikubali kwamba mtu anaweza akambebea mwingine dhambi ama hapana? Tayari tumeona katika vitabu viwili, Tayari tumeona katika Qur'ani, wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna cha mtu kumbebea mtu mwingine dhambi. Tumeangalia katika Taurati, mababa wasiwe kwa ajili ya wana, wana wasiwe kwa ajili ya mababa, kila mtu na haki kwa ajili ya dhambi yake. Kwa hiyo hizi ni uthibitisho mbili ambazo zinaonesha kwamba kila mtu ajikufie mwenyewe. Ukitenda dhambi mwenyewe unakuwa masul kwa ajili ya dhambi yako mwenyewe. Ni twende katika Ezekiel 18 ngapi? 20.
20 inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Naam. Naam.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Sawa. Sawa.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki ndio, ndio. Mungu pia ameweka hapo mambo sawa. Amesema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Pale roho inasimamia mtu, bi maana kwamba mtu atendaye dhambi ndiye atakayehukumiwa kwa ajili ya dhambi zake. Si kwamba wewe uje ufanye dhambi kisha mwingine aje hukumiwe kwa ajili ya dhambi yako, haiwezekani. Kwa hiyo roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, bi maana kwamba atakayefanya dhambi yeye ndio atahukumiwa kwa ajili ya dhambi yake. Mwana atabeba uovu wa babaye, wala baba hatabeba uovu wa mwanawe.
Wa mwanawe.
Kwa hiyo Mungu amekataa pia katika vitabu vya manabii kwamba kila mmoja ajibebee dhambi, kila mmoja ako masul kwa ajili ya dhambi yake. Tunarudi sasa katika Injili ambayo Nabii Isa alitumwa, kwa sababu hapa ambaye kwamba tuna shida ni huyu Nabii Isa, kwa sababu Waislamu tunasema hakusulubiwa kulingana kwa kitabu chetu. Rafiki zetu wakasema hapana, alisulubiwa. Sasa kulingana na wao amesulubiwa ili kwamba awabebee dhambi, lakini tunaona kwamba vitabu vinakataa. Katika Qur'ani imekataa, Taurati imekataa, manabii katika kitabu cha Ezekieli imekataa. Je, wakati wake katika Injili alizungumza mazungumzo ya aina gani? Je, alisema amekuja kuwabebea watu dhambi? Je, alikubali kwamba inawezekana mtu kumbebea mwingine dhambi? Wacha tuangalie katika hiyo hiyo Injili ambayo kwamba alikuja Nabii Isa wakati wake, tusikie namna vile alivyosema. Kwanza nisomee katika Luka
Kitabu cha Luka 11 kuanzia 2, tujifunze kwa Yesu mwenyewe, ambayo inasema hivi: Akamwambia akawaambia,
11 kuanzia 2. Naam, naam, naam. Yesu anafundisha watu kusali.
msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni,
Kwanza Yesu ametoa mafundisho mazuri. Anafundisha watu kusali. Anawaambia kwamba msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina lako utukuzwe, ufalme wako uje. Sawa.
Utupe siku kwa siku riziki zetu,
Utupe siku kwa siku riziki zetu. Hiyo ni sala ambaye Yesu anawafundisha wanafunzi. Twende nini?
utusamehe utusamehe dhambi zetu.
Utusamehe. Unaona? Kwa hiyo Yesu anafundisha watu wasali, wamrudie Mungu, wamwombe Mungu msamaha. Hakuambia watu kwamba nyinyi mkisali salini hivi, kisha akaruka hicho kipengele kwa sababu alijua atakufia watu. Hapana, aliambia watu direct, usalipo sali hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hivyo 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 hivyo. Kisha akasema utusamehe dhambi zetu, bi maana kwamba yule anayesamehe watu dhambi ni Mungu, bi maana kwamba watu wakuwa wanaomba msamaha kwa Mungu, wao watu wakuwa wanamuomba Mungu msamaha, bi maana kwamba hakuja kufia mtu dhambi, kwa sababu kama angekuwa amekuja kufia mtu dhambi, basi kusingekuwa na haja ya watu kuomba msamaha kwa Mungu. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kuonesha kwamba yeye hakuja kufia mtu yeyote. Dalili ya pili ya kuonesha kwamba hakuja kukufia mtu, nisome Mathayo 19:16 tuone namna vile inavyosema, kwa sababu hapa ndipo penye tatizo. Watu wanasema kwamba Yesu amekuja atukufie. Leo watu wanafanya mavituko sana katika ulimwengu. Watu wanafanya hivi, watu wanafanya vile, watu wanafanya mambo ambayo hayafai kwa ile fikra kwamba Yesu amekuja kuwakufia. Je, inawezekana kwamba Yesu akawakufia watu kweli? 19:16 Mathayo.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Ndio. Huyu anataka uzima wa milele, anataka paradise.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Naam. Yesu anamuuliza, wewe mbona unaniita mimi mwema? Kwa unauliza habari za wema ni nani?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Anamwambia the only way to go to to attain eternal life ni kuishika amri. Hakuna shortcut. Hamna kwamba subiri mimi nife ili kwamba wewe usamehe dhambi uingie katika ufalme. Hamna.
Ndio.
Anasema the only way to attain paradise ni kuishika amri. Kwa hivyo twende mwalimu.
Akamwambia, zipi?
Aha.
Yesu akasema, ni hizi:
Aha. Akauliza, je, ni amri gani hizo? Yesu akasema ni hizi gani?
usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako,
Kwanza usiue, usizini, usiibe, ndiyo. Hii yote anamuonesha amri za kushika ili apate uzima wa milele. Ndiyo.
na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sawa.
Yule kijana akamwambia, haya yote yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Anasema yote nimeyashika. Je, kuna kitu ambacho nimepungukiwa?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ukitaka kuwa mkamilifu,
kama unataka kukamilika katika mambo yako
enenda ukauza ulivyo navyo vyote, uwape maskini.
ufanyaje? Kwa hiyo huyu alikuwa anataka uzima wa milele, bi maana paradise. Yesu akamwambia zishike amri, akamwambia yote nimeshika, nini ambaye nimebakisha? Akamwambia kama yote umeshika, umebakisha kitu kimoja. Je, hiyo kitu ambapo kwamba alitaja ni kufa, asubiri afya ili kwamba apate aamini, apate uzima wa milele? Yesu akasema hapana, nenda ukauze vitu vyote ambazo kwamba uko nazo, ukishaziuza wagawanyie maskini, ndio utakuwa mkamilifu. Kwa hiyo kama Yesu alijua kwamba anakuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu ili watu wawe wasafi, mbona hakuambia huyu kijana maneno haya? Ndio sisi Waislamu tukakataa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hao watu wanatofautiana katika mambo mengi, wala sijataja tofauti, lakini niko katika maneno ya Yesu ya kuonesha kwamba hakuja kufia mtu, bali kila mtu na dhambi zake. Kwa hiyo nataka turudi kidogo pale kwa Sheikh Abdul Hamid.
Naam.
Ningeomba tu nisomee tu andiko moja peke yake, alafu turudi pale katika Galatia 6:4 ili kwamba nimalize, alafu Abdul Hamid turudi kwake.
Ambayo inasema hivi: lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Ndiyo. Andiko iko wazi, kila mtu aipime kazi yake mwenyewe.
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake.
Twende. Aha. Si kwa mwenzake.
Maana kila mtu
Andiko iko wazi, kila mtu Aha.
atalichukua furushi lake mwenyewe.
Iko wazi kwamba kila mtu anachukua furushi lake, bi maana Yesu na yake, we na yako. Kwa hiyo kusema kwamba amekuja kuwabebea watu dhambi ama kukufia mtu, andiko na dalili zote ambazo kwamba imetoka katika kitabu hicho imekataa. Kwa hiyo narudi kwa Sheikh Abdul Hamid.
Naam, kweli kabisa, zikiwa ni 53 dakika zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika Mashariki. Kumbuka.